Haya jamani, naomba tuelewane. Nafahamu kabisa mi kazi yangu ni kuwafungua wanawake kutoka kwenye vifungo vya ukandamizaji, ukatili, unyanyasaji na mwanamke kuweza kurudi katika hadhi yake ambaye Mungu alitupa. Mwanamke amepewa hadhi kubwa sana ambayo ni sawa tu na mwanaume. Tofauti zetu ni za kimaumbile zenye sababu zenye kusudi maalum, kwa sababu mwanamke kusudi lake amepewa tumbo la uzazi, mwanaume amepewa mbegu. Sasa tuheshimiane, sio kwamba mwanaume ni bora zaidi kwa sababu ana mbegu au mwanamke hawezi kuwa bora zaidi kwa sababu ana tumbo la uzazi. Tunategemeana. Kwa maana hiyo hakuna mtu ambaye ni bora zaidi. Hiyo ndio kazi yangu, yaani lazima tuheshimiane na tuweze kupeana fursa. Sasa sisi tunapozungumzia usawa wa kijinsia, na hiyo ndio kazi yangu kubwa, naweza kusema kusudi langu mimi la uwepo hapa duniani ni kuwakumbusha wanawake kwamba sisi tuna nafasi sawa na wanaume. Hatuna maumbile ya kiume, lakini tuna nafasi sawa na wanaume kwa sababu tunaishi kwenye dunia moja, tunapumua hewa moja. Kwa hiyo fursa lazima tushirikiane, tushare hizo fursa. Kwa mfano, kama ni kwenda shule, wanawake nao wanastahili kwenda shule. Na ndio maana nampongeza sana Mama Samia. Nimefurahi katika kipindi cha uhai wangu kuona wanawake wakirudishiwa haki yao ya kimsingi ya kupata elimu. Ule upumbavu wa kwamba mwanamke akipata mimba eti aendi aruhusiwi kuendelea na elimu, sijui ni upumbavu wa namna gani. Kwa hiyo nafurahi sana kuona katika kipindi cha uhai wangu na harakati zangu za kudai usawa wa kijinsia, nimeshuhudia rais mwanamke amekuja akasema no, wanawake wana haki ya msingi ya kupata elimu. Sasa sio hivyo tu, kuna makabila mengi sana na mila na tamaduni nyingi sana ambazo zimemwekea mwanamke vikwazo. Mathalan, huko kwetu Kilimanjaro nafikiri na maeneo mengine, wanawake hawaruhusiwi eti kumiliki ardhi. Wanawake hawaruhusiwi kumiliki vitu, mali zile ambazo hazihamishiki, zile zenye thamani. Kwa hiyo unakuta majumba mengi yanamilikiwa na wanaume, mashamba mengi yanamilikiwa na wanaume. Wanawake lazima tutoke, na huo ndio usawa tunaoudai. Manake kuna ujinga ujinga ambao unakuwaga unaendelea hapo kwamba hawa wanataka kuwa, hamwezi kuwa sawa na wanaume. Hatuwezi kuwa sawa ndio, kwa sababu wanaume pia hawezi kuwa sawa na wanawake. Lakini lazima tukubali kwamba kwenye umiliki wa rasilimali sisi wote ni sawa. Na hapo ndipo napotaka wanawake pia mjitambue kwamba hautakaa tu unyooshe miguu uje uletewe yani uje upewe tu vitu. Hapana, we have to fight. Lazima tusome, lazima tufanye kazi, lazima tujipambanie. Hasa ndio mwingine hapa anasema, oh, kama mwanaume anakukataza. Mwanaume anakukataza yeye ni mtoto. Kama mwanaume anakukataza, mjinga namba moja ni wewe. Kwa nini unakubali binadamu mwenzio akukataze? Kwa nini akukatalie, akunyime kufikia ndoto zako? Kwa sababu kabla hujaenda kuolewa lazima mwanamke uwe unajua una malengo gani. Na ili uweze kukubali huyo mchumba anayetaka kwenda kukuoa, lazima uangalie kwamba je, yuko katika standardi zangu? Mimi nataka kufanya kazi, mimi nataka kuwa mwanamke mfanyabiashara, mimi nataka kuwa mwanamke mwenye maendeleo. Huyu mwanaume anayetaka kunioa ataniambia niende nikakae nyumbani nilee watoto, au atanisapoti katika ndoto zangu ili niweze kufikia ndoto zangu? Kwa hiyo kuna ujinga ujinga wa wanawake kusema mwanaume ananikataza, oh mwanaume si vile mimi naona nyingine ni excuse tu, ni vichaka vya kujifichia kuhusu hawa wanaume kwamba mwanaume gani ambaye ana uwezo wa kukukataza kuishi maisha yako unayoyataka, kufikia ndoto zako ambazo Mungu amekupa kipaji, amekupa uwezo. Vipi kama Dr. Samia angekatazwa na mumewe akae nyumbani tu apike, saizi angekuwa rais? Kwa hiyo wanawake tufike mahali tuache upumbavu, na hiyo ndio kazi yangu. I'm telling you, nitawaambia maneno haya mazito makali ambayo inabidi muyasikie. Msipoweza nyie kuyafanyia kazi, basi wafundisheni watoto wenu, waambieni watoto wenu wana ndoto. Mungu amewapa zawadi, Mungu amewapa gift za kuweza kuishi hapa duniani. Tusipofanya hizi kazi, kwa mfano mimi kazi yangu ya uelimishaji, kuna wanawake wangapi wamejitambua? Kuna wanawake wangapi ambao sasa hivi wana ujasiri, wanatembea kifua mbele, wanaishi maisha yao ya uhuru, ya furaha na amani, kwa sababu tu kuna Joyce Kiria alizaliwa katika taifa hili. Sasa wewe ni vitu vingapi ambavyo ulitakiwa ufanye, ufanye kwa sababu ya kukaa na kusingizia mwanaume kanikataza, mwanaume kafanyaje? We mwenyewe umejitambua kiasi gani? Uwajibikaji wako ambao ulimuonyesha huyu mwanaume no, kwamba mimi ni mwanamke nataka kutimiza malengo yangu.
Utakapoweza kusimama hivyo, hakuna wa kukuzuia. Mnaozuiliwa ni kwa sababu hata wanaume wanawaona, nyie wenyewe hamjielewi, hamjitambui, yani hamjaonyesha dira yenu ni wapi unaelekea. Mwanamke mwenye dira, mwenye malengo, anayejua anakokwenda, mwanaume anaanzaje kuja kukuzuia? So that is my job and that is my, yani hiyo ndo kazi iliyoleta hapa duniani. Navyotumia hizi posti mnazo hizi natumia comment zenu, au unaweza ukaniandikia DM, unaweza uka situmii wala sifanyi kama na kuwataki, but nawaelimisha. Natumia hiyo mifano kuwaelimisha. So don't take it personal, kwamba nimemwandikia Dada Joyce hivi kaenda kaiposti kafanyaje. Mimi niko kazini naelimisha. Kwa hiyo saa nyingine napata cha kusema kutokana na yale mnayoniandikia. Kwa hiyo haiko personal, jifunze tu, jua tu niko hapa na kuna wenzako wengi watakuwa wanaongea hivyo hivyo, na kama mwanaume anakuzuia mwingine, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo nikiposti hapa, manake wale wengi wanaonisoma waweze kujielimisha na waweze kubadilika, kama sio wao basi vizazi vyao, kwa sababu najua kuna wanawake wengine sasa hivi hawatakaa waelewe haya ninayoyazungumza, au wanaweza wakaelewa lakini wakaona labda kwao wamechelewa. Basi fundisheni watoto wenu. Kwa hiyo tunapozungumzia tunadai usawa wa kijinsia, ni usawa katika kushare zile rasilimali ambazo Mungu ametuwekea hapa duniani. Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume alisema nendeni mkaitawale dunia. Sio mwanaume nenda ukaitawale dunia. Mungu akamfanya mtu kwa sura na mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamfanya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo sisi wote ni sawa. Tofauti zetu zinatakiwa kukamilishana, sio kugombana, sio kushindana. Yeah, kwa hiyo na wewe mwanamke, take your responsibility. Usimwachie mwanaume maisha yako. Huo ndio upumbavu ambao wanawake wengi wamelelewa nao, wakiaminishwa kwamba wewe ni wakwenda tu kuolewa, subiri mwanaume atafanya kila kitu. Ndio maana mnateseka. Sasa now we have to wake up. Amka, pambania maisha yako, jishughulishe, wajibika, chukua control ya maisha yako, chukua usukani wa maisha yako. And then anayekuja kwenye maisha yako mwangalie, anaendana na mambo unayotaka kuyafanya. Sio tu kwa sababu mtu ana hela then baadaye unakuja kugundua kwamba you are not happy. Hela sio kila kitu. Mwisho wa siku hela ni kitu kinachoweza kutusababisha tukapata vitu mbalimbali, but sio kila kitu. Mwisho wa siku lazima uangalie wewe kama mwanamke unataka kuishije, unataka kuwa nani, unataka kufikia malengo gani. Sio kukaa tu nyumbani kama furniture. No. Tusiendelee kutolerate hayo mambo ya kijingajinga. Kwa hiyo that is me, that is Joyce Kiria the superwoman, yeah. Na yeah, kuwa superwoman sio kwamba eti tunakuwa so aggressive. No, sio tu kwa aggressive, ni kwa sababu tunataka haki zetu, tunadai haki zetu, na haki tunazodai sio haki za kuwa wanaume, ni haki za kuendelea kubaki kuwa wanawake, lakini wanawake wenye tija, wanawake wenye mafanikio, wanawake wenye maendeleo. Na wanaume ambao wanakuwa wanatingishwa na wanawake wenye maendeleo ni wanaume wasiojielewa, kwa sababu mwanamke akiwa na kipato hata kukuzidi wewe hakuondolei wanaume wako. So what is your problem? Una tatizo gani? Mke wako akiwa na mali wewe inakunyima nini? Inakuondolea wanaume wako wapi? Ni kuto kujitambua tu. Yeah. So mwaka umeanza, mambo ni moto. 2024 tunasema pasu kwa pasu jamani. Tunasema pasu kwa pasu. Kwa hiyo hapo kwa pasu kwa pasu jamani, wanawake msikubali ujinga tena. Mwisho usikubali ujinga. Pasu kwa pasu 2024, kwanza tuende kwenye nafasi za uongozi, lakini usiende kizembe. Unapotaka nafasi ya uongozi, jua hiyo nafasi inamhitaji mtu mwenye sifa gani. Jifunze unavyotakiwa kujifunza. Maanake uwe na kitu, uende uka add value, sio ukakae tu pale kama boshe, kwa sababu tunataka uongozi basi tuende tu. No. Jifunze, kuna mengi ya kujifunza ili uweze kuwa na tija na ku add value na kuleta thamani, sawa? Kwa hiyo pasu kwa pasu kwenye maendeleo yako binafsi, usikubali kubaki nyuma. Pasu kwa pasu kwenye uongozi, twende kwenye nafasi za uongozi, tusikubali sasa kubaki tu kama wahamasishaji. Yeah, ni mwendo wa pasu kwa pasu. Hiyo ndio project yangu kubwa 2024 na 2025 ni pasu kwa pasu. Nataka kuona wanawake wakiwa na tija. Nataka kuona wanawake wanaenda kuchukua nafasi za uongozi. Nataka kuona wanawake wakichukua control ya maisha yao katika swala zima la maendeleo. Hakuna kutegemea tegemea binadamu. Mungu ametuumba tumtegemee yeye, na ametupa uwezo, ametupa zawadi, ametupa nguvu, ametupa maarifa. So tuyatumie. Alafu hao wenzetu tunatakiwa kushirikiana nao.
Sio kugombana nao, wala sio wao kutufanya sisi hatuna maana, wao ndio bora sana. No. Mtu anayekuja kwenye maisha yako akupe thamani yako, lakini ambayo umeijenga. Mtu hawezi kukupa thamani ambayo huna. Kwa hiyo jenga thamani yako, tambua thamani yako. Anayekuja kwenye maisha yako lazima kuonyeshe hiyo thamani. Haonyeshi, akae pembeni. Wapo wengi, atakuja tu mwenye kuionyesha hiyo thamani, lakini kama we mwenyewe kwanza utajitambua na kuitambua hiyo thamani yako.